Nikwambie kwamba viongozi wetu waache sengesha, viongozi wetu waache usanii. Tumesajili kwa ajili ya kutaka makombe, sio kelele.
Viongozi waache usanii kwenye nini?
Waache usanii kwenye kusajili, hatutaki mambo mengi mengi. Waache usanii kuacha wachezaji wenye player wenye quality hali ya juu. Tumekosa ubingwa mara 4 mfululizo, si mara 5, kutokana na kuacha wachezaji. Yaani humwamini mchezaji, umemsajili kwa gharama kubwa, umemtoa kwenye timu yake, umemleta Tanzania, hajafanya vizuri, unamvunjia mkataba. Huna uhakika naye, muache, usimlete. Nimwambie tu Doumbia amekuja kwenye timu ambayo mashabiki wake ni vichaa. Mashabiki wa Tanzania ni Tanzania kwa ujumla, hatuvumilii, hatuna muda kumvumilia mtu.
Mpaka Yanga nao wapo hapo kwenye Tanzania.
Wapo kwenye Tanzania. Yaani sisi mashabiki wa Tanzania hatuna muda wa kumvumilia mtu.
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines. Tumezungumza mengi na mengi yanayohusu klabu ya Wekundu wa Msimbazi tumeyazungumza, lakini tumezungumza na influencers tofauti tofauti, na huyu mbele yetu ni Tunda Simba. Huyu ni shabiki na mwanachama, pengine niseme hivyo kwa maana ni moja kati ya mashabiki ambao wanasubiri zile kadi ambazo ziliahidiwa na Murtaza Ali Mangungu ili na wenyewe wawe sehemu ya kuichangia klabu yao, lakini mpaka hivi sasa haijajulikana mpaka pale watakapotangaza. Lakini kusikia kuna meneja mpya ambaye ameajiriwa kwa ajili ya kazi ya kuratibu masuala ya wanachama, basi hiyo ni alama nzuri kwao na wenyewe kuwa wanachama wa klabu yao. Tunda, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko fit kabisa kama Kelvin Nashon.
Kama Kevin Nashon.
Kama Kelvin Nashon, kiungo bora kabisa, kiungo mkabaji. Yeah.
Kwa nini Kelvin Nashon asingekuwa labda Bakari Msimu?
Bakari Msimu yule ni winga. Yule ni winga eh? Yule sio kiungo. Hapa tunazungumzia mpishi.
Mambo ya ndimu
Mambo ndimu nini vikachumbari vikachumbari vikiwepo pale, basi huyu kazi yake ni kuhakikisha kwamba ile kachumbari inakuwa na ladha. Kwa lazima nimtaje Kelvin Nashon, kiungo bora kabisa kwenye ligi kuu yetu ya Tanzania.
na amejiunga na Wekundu wa Msimbazi dirisha kubwa hili.
Na hilo ndo nalotaka niseme hivi, kajiunga kwenye timu ambayo ina malengo, timu ambayo ina malengo ya kufika kwenye zile nchi zake za ahadi. Kelvin Nashon amekuja kuwakata shombo wale wote wenye midomo midomo. Amekuja kugea dozi pale kwenye kiungo. Yaani Kelvin atatoa dozi sana msimu huu.
Yupo pale Yusufu Ali Kagoma, lakini yupo Maodo Alassane Kante naye pia kwenye eneo lile. Ni eneo ambalo linakuwa na ushindani mkubwa kwa hivi sasa kwa maana lina wachezaji watatu mpaka sasa hivi.
Yaani kweli kuna Kagoma, sijakataa, yupo Kagoma, lakini pia Kagoma pia ni mpishi mzuri, anakupa kitu kizuri, lakini natamani Kelvin Nashon awe bora zaidi kwa sababu ni kijana ambaye anachipukia, ni mtoto mdogo ambaye tunamtegemea kwenye kuenda kufanya mazuri kwenye timu yetu ya Taifa Stars huo mwaka unaokuja. Yaani akafanya vizuri msimu huu, tutegemee kumuona Kelvin Nashon kuita kwenye timu kwenye kikosi cha taifa cha AFCON kama atafanya vizuri msimu huo.
Mara baada ya afisa habari Ahmed Ali kutangaza ya kwamba Simba Day ni siku gani na viingilio vimekaa vipi na mahususi wiki itazinduliwa lini ya wiki ya Simba Day ambayo ni hapo Arusha ndipo itazinduliwa wiki ya siku ya Simba Day na kilele chake itakuwa tarehe 8 ya mwezi wa 8 ambapo tiketi kwa mzunguko ni 20,000 lakini kwa upande wa VIP ni shilingi 100,000. Kwa namna ambavyo Ahmed Ali ameeleza na kuambia nyie mashabiki ni namna gani mnaweza mkaingia kwenye tamasha hilo kubwa ambalo ndo mnasherehekea siku yenu ya mnyama. Pengine viingilio mmevipokeaje?
Nikiwa kama mimi ni shabiki wa Simba Sports Club, viingilio nimevipokea kwa mikono miwili kwa sababu sina cha kuwalaumu kutokana na jinsi mazingira yalipo. Kila mtu anajua uwanja wa Uhuru Shamba la Bibi jinsi ulivyo ni mdogo, sio mkubwa kama Benjamin Mkapa, lakini mimi mwenyewe nilikuwa najua kwamba vitaikuwa zaidi ya shilingi 20,000 kutokana na jinsi uwanja ulivyo. Lakini kwa bei aliyoweka tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naona kila mtu atalipokea. Kila mtu atalipokea na so kila mtu amelipokea na kila mwana Simba ambaye tunapenda starehe zetu tumelipokea. Hii kwetu inakuwa ni sikukuu. Kwa mimi nimelipokea kwa mikono miwili. Kwa mimi binafsi tu na nimelipokea kwa mikono miwili. Kwa sababu hii ni Simba ya kilele, hii ni wiki inayokuja ni kilele cha Simba Day. Ni kitu ambacho ni sikukuu yetu wana Simba. Yaani kuvunja kabati, Kuona ladha tofauti tofauti uwanjani, kwenda kuona surprise nyingi ambazo zimeandaliwa na viongozi wetu, kwenda kuona timu yetu inaenda kufanya vizuri kwenye hii nani, kwenye Simba Day. Kwa hiyo ni vitu vingi. Kwa hiyo tunasema wana Simba 20,000 hata wangeweka shilingi 50,000 si shida zetu.
Kajaza uwanja.
Tunajaza uwanja. 20,000 kwetu ni ndogo sana. Nadhani mnajua kwamba nyinyi wenyewe mnajua kwamba Simba Sport Club ndio watu ambao wanajaza uwanja bila hata kampeni yoyote. Kwamba tukiamua kujaza uwanja tunajaza. Sisi tunapenda starehe. Afu ni mpira ni starehe yetu, burudani yetu. Kwa hiyo ile tamasha la Simba Day tunachukulia kama ni sikukuu ya wanasimba kote duniani na Tanzania nzima. Kwa hiyo sisi tumelipokea kwa mikono. Na tungesema hata wangeweka laki ile tu mzunguko, wallahi inakuwa pia pale pangejaa. Yani pangejaa. Ila tu muone tu kwa sababu kuna watu wengine ukiangalia maisha wengine kuna vipato vyao ni vidogo, wakaona tu acha tuwaekee kila mmoja aweze kuenjoy. Ndio hivyo.
Vipi kuhusu usajili? Jana taarifa mbalimbali, vyanzo mbalimbali vimeonyesha kwamba kuna wachezaji wawili wametua uwanja wa ndege wa Julius Nyerere pale uwanja wa kimataifa. Lakini wachezaji hao wanahusishwa sana na wekundu wa Msimbazi. Alionekana Teresto, lakini kuna mwingine Doumbia pia ameonekana amenaswa na kamera. Wengi wanamuhusisha na wekundu wa Msimbazi, lakini hatujui, pengine tukawaona Young Africans. Kwa wewe, taarifa gani ambazo uko nazo mpaka hivi sasa ambazo zinawahusu wachezaji hao walioonekana uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere?
Doumbia ni mchezaji wetu ambao tunasikia tayari kashamalizana na Simba. Amekuja hapa tu kumaliza vitu vidogo vidogo. Lakini kama kweli Doumbia anatua Simba Sports Club ambao msimu mwaka jana aliondoka na magoli 17, si ndio? Akiwa kwenye timu yake ya Mali, si ndio? Kwa hiyo ni matumaini yangu makubwa kwamba atakuja kufanya vizuri kwenye msimu huu akiwa Simba Sport Club. Nimwambie tu Doumbia amekuja kwenye timu ambayo mashabiki wake ni vichaa. Mashabiki wa Tanzania ni Tanzania kwa ujumla, hatuvumilii, hatuna muda kumvumilia mtu.
Mpaka Yanga nao wapo hapo kwenye Tanzania.
Wapo kwenye Tanzania. Yaani sisi mashabiki wa Tanzania hatuna muda wa kumvumilia mtu. Doumbia kilichokuleta Tanzania ni kutupa furaha wana wekundu wa Msimbazi. Kama unakuja kufanya kazi Simba Sport Club, sisi tunataka makombe, tunataka striker anayejituma, ataenda kuwa mbadala namba 9 pale. Sio maana yake mbele ya Elie Mpanzu Doumbia atafunga, mbele ya kilo, yani ya Mwamba Lusaka Chama Doumbia atafunga, mbele ya Libasi again Doumbia atafunga, mbele ya Aura Doumbia atafunga, mbele ya Baraka Msumi Doumbia atafunga, mbele ya Kalesto Doumbia atafunga. Ataoga magoli mpaka atayaoga tena. Usajili bora kabisa namba 9 tuko tunaitaka kwa sababu tuna wapishi. Karoti, kitunguu swaumu, hoho, sijui chumvi ziko Simba Sport Club, hao wote viungo vyote vinapatikana pale wekundu wa Msimbazi. Doumbia atafanya kazi nzuri sana akiwa ametuliza akili ndani ya penalty box. Akitaka awe mfungaji bora anatakiwa atulize akili, anajua kwamba Libasi ataingia muda gani, Chama atakuja muda gani, Aura atapiga muda gani, Mpanzu atakuja. Tuna vijana wamewaka kweli kweli, ataoga. Nikuhakikishie tu kwamba tuna Selemani Mwalimu, we Selemani we.
Na amesema Ahmed Ally kwamba amebakia Simba Sports Club licha ya wapinzani wenu wa karibu nao kupeleka barua pepe kule Wydad Casablanca.
Selemani Mwalimu anaendelea tena kubaki kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi kuhakikisha kwamba hajabaki kwa bahati mbaya. Ataendelea pale pale alipoishia. Msimu wa mwaka jana magoli 9 ndani, lakini msimu huu ataendelea pale pale alipoishia. Wapishi wanazidi kuongezeka. Selemani Mwalimu, tunahitaji uongeze quality wako, maana tunaelekea kwenye michuano mikubwa barani Afrika, tunaelekea kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, tunaelekea kwenye ligi ambayo ina ushindani mkubwa. Utakutana na maprofessional wengi wenye quality, maplayer wengi. Selemani Mwalimu atulize akili kwenye penalty pale katikati ya box akitaka kufunga. Ameletewa Doumbia ambaye ni kinara magoli 17 kutoka kwenye ligi ya Mali, lakini ili awe mshindani mzuri anatakiwa afanye vizuri Selemani Mwalimu. Akifanya hivyo basi Simba Sport Club msimu huu tuweze kutangaza ubingwa hata mechi zikiwa zimebakia 7 mkononi.
Lakini huyu Doumbia ndo yule Doumbia wa Young Africans ama vipi?
Achana ile shati, tunamzungumzia Doumbia ambaye ametoka Mali. Achana huyo ambaye unamzungumzia amekuja hapa katola mkopo. Yaani achana huyo
Aliitwa AI ujue. Aliitwa AI.
Kilichotokea nini? Akaitwa yai au?
Mambo yakawa magumu.
Unafanya masiara nini?
Sisi tunajua kuingiza wachezaji. Yaani sisi ndo sisi ndo sisi nikwambie kitu, sisi ndo tunajua kutafuta wachezaji. Sisi ndo tunajua kutafuta vishina vya wachezaji. Utakavyokuja kuingia chaka, sisi tutakwambia ingia unakoingia. Utakavyokuja ndio utakavyokupokea. Young Africans ndio maana msimu huu wameamua kusajili kimya kimya kwa sababu walijua mwaka jana tumeingiza pori nyingi sana, machaka mengi wamepotea. Huyo Doumbia unamtajia wewe Young Africa, usimfananishe na huyu Doumbia wetu kutoka Mali. Huyu tunamzungumzia top striker, magoli 17 ndani ya nyavu. Tunamzungumzia striker wa magoli, hatumzungumzii Doumbia ambaye alikuja na yeye mpaka akawa yai. Achana na huyo. Huyo alikuja hapa na shati, mwisho wa siku akavaa pensi. Kwa hata hatujui kama historia yake ilifia wapi. Kwa hiyo ni sisi kutufanyisha nini? Yaani sisi, yani huwezi kufanyisha mbingu na ardhi. Kwa hiyo sisi tutabaki kuwa kama sisi na watabaki kuwa kama wao. Msimu huu nataka nikwambie tu kwamba golikipa bora atatokea Simba ni Kasal. Mfungaji bora atatokea Simba kama si Selemani Mwalimu basi ni Doumbia. Mchezaji bora atatokea Simba Sport Club. Sasa atagagana kati ya Libasa again, kati ya Aura, kati ya Mpanzu, kati ya Chama, Kalesto, huyu Baraka Msumi, watajua na wenyewe. Lakini kati ya watu sita lazima Simba anyanyue mchezaji bora kutoka pale. Asisti, wapikaji wako pale. Hao watu sita watajua na wanagawana vipi au upishi wao. Kama watasema leo mimi leo nitapika mboga, wewe kesho utapika ndizi, kesho utapika pilau, watajua wenyewe. Lakini kuna bomu kubwa linatengenezwa pale Wekundu wa Msimbazi. Hakuna mtu yoyote kwenye ligi kuu klabu hii anaweza kupindua hilo bomu ambalo Steven Barker analipika. Watoto wenye viwango vya hali ya juu tumesajili kweli kweli. Tumesajili kweli kweli. Nataka tu nikwambie kwamba viongozi wetu waache sengesha, viongozi wetu waache usanii. Tumesajili kwa ajili ya kutaka makombe, sio kelele.
Viongozi waache usanii kwenye nini?
Waache usanii kwenye kusajili, hatutaki mambo mengi mengi. Waache usanii kuacha wachezaji wenye player wenye quality hali ya juu. Tumekosa ubingwa mara 4 mfululizo, si mara 5, kutokana na kuacha wachezaji. Yaani humwamini mchezaji, umemsajili kwa gharama kubwa, umemtoa kwenye timu yake, umemleta Tanzania, hajafanya vizuri, unamvunjia mkataba. Huna uhakika naye, muache, usimlete. Na kama una uhakika naye umetuletea, umesema huyu anatufaa, mwache. Tumemuona sisi. Sisi ndo mashabiki wa Simba Sport. Sisi ndo tuna maumivu kuliko viongozi wa Simba Sport Club. Sisi ndo tunapambana na timu ilipo ipo. Tunatumia gharama zetu wenyewe mashabiki kusafiri mikoani na Dar es Salaam kununua tiketi, yani kila gharama tunazifanya sisi. Sasa tunataka tuambie viongozi wa Simba watulize ball. Mwaka huu tutaruka nao. Kivyo vyote tutaruka nao. Hatutacheka na kiongozi yoyote. Haijalishi unacho gani Simba, tunataka makombe, hatutaki kelele.
Kwa kelele za Mangungu tuzitarajie kuzisikia kama mambo yatakuwa ni mabaya.
Tena namuomba baba yangu Mangungu, yani akae pembeni kabisa. Akae pembeni kabisa. Aiache Simba itulie. Simba kama imeamua kufanya usajili kwa ajili ya kufanya mapinduzi kwenye hiyo msimu unaokuja 2026 2027, tunataka tuone mapinduzi hayo. Wakiwa na kelele zao waishie huko ndani, sio tutolee nje. Tutaruka nao. Sisi Simba tunaibeba mabegani brother.
Ruka na viongozi.
Tutaruka na viongozi. Ushakumwona mtu anaruka juu, anaruka geti? Sisi tutaruka, yani tutaruka getini, unajua. Tutarukia, hatuna masiara. Tunapoteza gharama nyingi sana kuifagili, yani kwenda kuisupport timu yetu. Alafu anatokea tu kiongozi anakuambia si Simba kimepanda, si kimeshuka. Hatutaki maneno. Tunataka vitendo. Tunataka vitendo. 2026 kwenda 2027, huu ni msimu wa kipekee kwa wanasimba. Hii inageuka. Yani hii itageuka kivyovyote. Tunataka tuambie kwamba tarehe 12 mwezi wa 8, popote itakapopangwa Simba na Yanga, Simba anaenda kuchukua ubingwa wa kombe la tarehe 12 mwezi wa 8, ngao ya jamii, ubingwa wa ngao ya jamii. Simba tunaenda kubeba bila kipingamizi chochote. Kwa nini? Tumesajili. Kwa nini? Tuna benchi la ufundi kali kabisa. Acha lokotokoto kutoka South Africa wanakuja kama nyanya.
Fundi hilo.
Yaani ushamtuma mtoto dukani, kaniletee kitunguu, unamwagiga kitunguu, bamia, karoti, pili nani na nyanya chungu.